Lakini pia kutokana na takwimu za idadi ya watu ambao wanapata huduma katika kituo chetu cha afya Buzuruga, ambao sio tu wakazi wa Buzuruga, wakazi hadi wa kata zingine wanapata huduma pale, tuliona tuwekeze nguvu kwa kuongeza miundombinu hasa ya majengo. Kwa hiyo leo tulipita pale kwenda kukagua. Tunashukuru jengo la mama na mtoto limeshakamilika ambalo litakuwa na uwezo wa kuchukua wanamama 40 kwa wakati mmoja. Hii ni nyongeza ya jengo lingine ambalo tayari tulishakuwa nalo tunalitumia. Takwimu za mwaka jana na mwaka huu, kwa mwezi hospitali ya Buzuruga wanamama 600 wanajifungulia pale. Katika idadi hii, idadi kubwa inatoka Nyambiti. Lakini pale Buzuruga kuna watu pale Buzuruga kuna watu wanatoka Kiloleli, kuna watu wanatoka Nyakato na kata zingine za jirani. Kwa hiyo ni zaidi ya kituo cha afya, ile imekuwa sasa ni hospitali. Kwa hiyo tunajikuta lazima tuelekeze nguvu kuangalia kinachofanyika pale kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kama haitoshi, tuliona ili tupunguze wingi wa watu pale kwenye kituo cha afya, lazima tujenge zahanati ambayo itatusaidia kupunguza idadi ya watu watakaoenda pale. Ndio tukaja na wazo la kuanzisha ujenzi wa zahanati yetu ya Nyambiti. Na mimi nashukuru nilikuwa ni sehemu ya watu ambao tulikuja pamoja tukashirikiana kuweka msingi. Nilitegemea boma limekamilika. Sasa Mheshimiwa Diwani amejua leo nakuja na ratiba hii tulimpa toka wiki iliyopita, kahangaika katafuta tofali, leo hii anakuja ananipiga na mzinga wa simenti hapa. Kumbe hapa katikati hapa alisimamisha shughuli, ila tumefurahi kuona kazi imeanza. Ni jengo zuri, jengo linaonekana lina viwango na linafuata masharti ya ujenzi wa majengo ya serikali. Mimi naomba niwapongeze, hongereni sana. Nimpongeze Mheshimiwa Rais tena kwa sababu haya ndiyo maelekezo yake. Kwa sisi tunaomsaidia kazi, moja ya maelekezo tulionayo ni kuhakikisha tunatatua kero na changamoto zinazowakabili watu tunaowaongoza kwenye kila sekta. Kwenye sekta ya afya, kazi kubwa ndani ya wilaya ya Ilemela inaendelea kufanyika. Kwenye sekta ya elimu, fedha zinaendelea kumwagika kila siku na ujenzi unafanyika. Lakini pia kwenye maeneo mengine yote ambayo tumeendelea kuyafanya. Mheshimiwa Diwani, nitumie nafasi hii kumpongeza pia Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo, na yeye pia amekuwa ni mdau mkubwa wa shughuli za maendeleo. Ametupatia tofali 3,000 ambazo kama tungeamua kuchangishana au tungeamua kutafuta fedha mtaani kwa mtindo wa michango ni fedha ndefu sana, lakini kwa kutupatia tofali 3,000 maana yake ameturahisishia kazi yetu. Mkurugenzi ametoa tofali 2,500. Lakini pia niwapongeze na nyinyi pia wana Nyambiti kwa michango yenu ya fedha takriban milioni 13 kama nimesikia vizuri. Hongereni sana. Kazi iliyobakia bado tuna shughuli ya kufanya, na shughuli hii tulikubaliana sisi mtukabidhi tu boma. Boma linakamilika baada ya kuwa mmeshafunga rinta, mmepiga top kozi, ndio boma limekamilika. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, milioni 75 tayari imetengwa. Nyinyi mkimaliza boma, sisi tunawapatia hiyo fedha kwa ajili ya kufanya finish, na hiyo ndio hatua kubwa. Kwa hiyo mtaona michango ya wananchi, matofali ambayo Mheshimiwa mbunge na halmashauri wametoa na michango mingine inaweza ikatufikisha kwenye malengo ambayo tumeyakusudia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wana CCM na wasio wana CCM, kwa sababu ni jambo la kimaendeleo na zahanati hii itaenda kutibu na kuhudumia watu wote bila kujali itikadi zao. Jambo hili tusimwachie Mheshimiwa Diwani peke yake ahangaike nalo.